Serikali ina mpango maalum wa ujenzi wa miundombinu ya majengo ya ofisi za serikali na mihimili ya mahakama na Baraza la Wawakilishi kwa lengo la kuweka mazingira bora ya kufanyia kazi yenye kuchochea uwajibikaji na upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi. Mhimili huu wa mahakama ni moja ya taasisi zilizokuwa zinakabiliwa na ufinyu mkubwa wa nafasi za kufanyia kazi pamoja na uchakavu wa majengo yaliyokuwepo. Hakika hali haikuwa inaridhisha kwa taasisi kama hii yenye jukumu la msingi la utoaji wa haki. Hivi sasa tunashuhudia ukuaji mkubwa wa uwekezaji wa ndani na kutoka nje unaohitaji kuwa na taasisi imara za kusimamia changamoto za kisheria zinazojitokeza katika uwekezaji huo. Uimara wa taasisi hizi unajengwa kwa uwajibikaji pamoja na kuwepo kwa mazingira wezeshi ya kufanyia kazi. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, napenda kuelezea furaha yangu ya kuja kuungana nanyi katika sherehe hii ya ufunguzi wa majengo manne mapya na ya kisasa ya mahakama zetu za mikoa na wilaya kwa pamoja. Sherehe hizi za ufunguzi wa jengo hili la mahakama ya mkoa Mjini Magharibi hapa Mazizini zinaashiria pia kufunguliwa kwa majengo mengine matatu ya mahakama ya mkoa wa Kaskazini kule Jongowe, mahakama ya mkoa wa Kusini Unguja Tunguu, na mahakama ya wilaya ya Magharibi iliyoko Kisakasaka. Viongozi na ndugu wananchi, nafahamu kuwa uongozi wa mahakama upo katika maandalizi ya mwisho ya kuanza kwa awamu nyingine ya mradi wa ujenzi wa majengo mengine matano yanayotarajiwa kujengwa katika mwaka huu wa fedha wa 2025/26. Majengo hayo yatakayojengwa chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia ni mahakama za wilaya nne, kituo jumuishi cha utoaji wa haki kimoja, pamoja na kufanyia matengenezo makubwa majengo ya mahakama ya watoto Mahonda na jengo la mahakama iliyoko Wete Pemba. Matarajio yangu kuwa kukamilika kwa mradi huo utamaliza kabisa sio tu changamoto za ufinyu na uchakavu wa majengo ya mahakama, lakini pia itaifanya mahakama kuwa na majengo rafiki na ya viwango bora na yenye matumizi madogo ya nishati na yanayoendeshwa kidijitali. Aidha, nafahamu kuwepo kwa ujenzi wa jengo la kituo jumuishi cha utoaji haki unaoendelea kule Chake Chake Pemba chini ya ufadhili wa Mahakama ya Tanzania. Kukamilika ujenzi huo kutatoa nafasi kwa Mahakama ya Rufaa Tanzania, Mahakama Kuu ya Zanzibar na mahakama za mikoa na wilaya kufanya kazi zake katika jengo moja. Napenda kutumia nafasi hii kuupongeza uongozi wa Mahakama ya Tanzania kwa uamuzi wao huo ambao sasa utawaondoshea ulazima wananchi wa Pemba kusafiri kuja Unguja kufuatilia mashauri yao katika Mahakama ya Rufaa ya Tanzania. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nimefarijika kusikia kwamba majengo haya yatatoa nafasi za ofisi kwa wadau wengine wa mahakama wakiwemo mawakili wa serikali na wa kujitegemea, jeshi la polisi, chuo cha mafunzo, ustawi wa jamii, wazee wa baraza, bodi ya rufaa za kodi, baraza la rufaa za kodi na wasaidizi wa sheria. Aidha, ni jambo la faraja kusikia kumetengwa nafasi maalum kwa ajili ya dawati la jinsia na dawati la kupokea malalamiko, huduma ya kwanza, chumba maalum kwa mama wajawazito na wanaonyonyesha na chumba cha watu mashuhuri. Ni imani yangu kuwa yote haya yamepangwa ili kuzifanya mahakama zetu kwa rafiki na zenye kuzingatia mahitaji ya makundi mbalimbali katika jamii. Mtakubaliana nami kuwa muonekano wa jengo hili ni mzuri na unavutia. Naamini haiba na uzuri wa majengo mengine utakuwa na kiwango kama hiki au kuzidi hivi. Hivyo basi, natoa wito kwa uongozi wa mahakama kuitunza miundombinu ya majengo haya ili yaendelee kudumu kwa miaka mingi ijayo katika ubora wake. Ndugu viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kutoa pongezi kwa taasisi na watu wote waliochangia katika kufanikisha ujenzi huu kwa njia moja ama nyingine. Hapa naomba kuupongeza uongozi wa mahakama na wataalamu wake kwa namna walivyosimamia vyema mradi huu.
Aidha, nawapongeza wakandarasi wa kampuni ya CRJE East Africa kwa kazi ya viwango pamoja na mshauri elekezi kampuni ya Upconsult kwa kazi nzuri ya usanifu wa majengo. Kipekee na kupongeza waziri kwa namna ulivyosimamia na uongozi wa mahakama katika kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa viwango tulivyokubaliana. Napenda vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru kamati ya maandalizi kwa maandalizi mazuri ya shughuli yetu hii, wasanii waliotutumbuiza leo hapa, shehe wetu pamoja na askofu kwa kutuombea Mungu, na vijana wa hamasa kwa kazi nzuri ya kuhamasisha shughuli yetu hii. Asanteni sana. Shukrani maalumu napenda kuzitoa kwa wananchi nyote mlioacha majukumu yenu mbalimbali na kuhudhuria katika shughuli yetu hii. Asanteni kwa uwepo wenu. Ndugu viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, baada ya kusema haya, sasa napenda kuchukua nafasi hii kutamka kwamba majengo yafuatayo: kwanza, mahakama ya mkoa wa Mjini Magharibi hapa Mazizini; pili, mahakama ya mkoa wa Kaskazini Unguja pale Kiongele; tatu, mahakama ya mkoa wa Kusini Unguja Tunguu; na nne,